Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesisitiza kwamba upinzani hautokubali kuwa na mazungumzo yoyote na serikali na badala yake akaikataa ama akaitaka serikali kutimiza maswala yote ambayo yaliibuliwa na vijana wa Gen Z. Aidha, Kalonzo amesema kwamba mikutano na mazungumzo yanayopendekezwa na kinara wa ODM Raila Odinga hayana msingi wowote. Vilevile ameendeleza shutuma dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kufuatia matamshi ya viongozi wa serikali akiwemo Rais William Ruto kwamba vijana wapigwe risasi, akisema kwamba mauaji ya vijana zaidi ya 40 wakati wa maandamano ya Sabasaba na maandamano ya awali ni ukiukaji wa haki za kibinadamu ambao unafaa kukataliwa vikali.
My friend Raila alisema, oh, tufanye na intergenerational dialogue. Hawa watoto don't want dialogue. They want to get university education under proper funding. They want to get the highest learning institution. They want to be able to, those of them in lower cadres, they want free primary, which Kibaki and us tuliwapatia. And we want also free secondary education. Watoto wasome, umaskini tumalize. Kenyans, let's all get up and say no. Yeye amesema enough is enough, na akasema watoto wapigwe miguu risasi. Hakuna rais mwingine, even the worst dictators have been able to make that proclamation. Ati watu wapigwe miguu risasi, waende hospitali, na hiyo hospitali yenyewe haifanyi kazi,